Sina shaka umzima wa sia njema mtazamaji wa Abelvil TV. Ni Februari 14, heri ya siku ya wapendanao. Nikualike sasa katika makala ya Viwanjani. Mimi naitwa Emmanuel Matias, nikusitwe sote mpaka tamati ya kipindi hiki. Makala ya Viwanjani mara hii imetia nanga Mondo Sekondari. Ni katika fainali za Interclass Competition, fainali ambayo imewakutanisha vigogo wa shule kidato cha tatu na kidato cha nne, ambapo kidato cha nne wametawazwa rasmi kuwa mabingwa wa Interclass Competition kwa msimu wa 2020-2021. Ni baada ya kuwatandika wapinzani wao wa jadi kidato cha tatu mabao 2-1, mabao yaliyothibitishwa na mwamuzi wa kati Habibu maarufu kwa jina la Kiombo. Mwamuzi hakuwa na mzaha kabisa, alimnyuka kadi nyekundu mchezaji mmoja wa kidato cha tatu aliyecheza ndivyo sivyo. Maamuzi yake yaliwavutia wengi kutokana na umaridadi wake wa kuzimudu sheria na kanuni za soka. Hongera na kongole nyingi kwa meneja Shemsani. Mbinu zake zilizaa matunda na kumpa matokeo chanya, ambapo alikabidhiwa kikombe cha ushindi. Japo swaiba wake wa karibu Alfani alidai kuwa ushindi wake ni wa nguvu za ndumba. Alfani alinukuliwa akisema Shemsani kila alipoelekea dukani ndipo goli lilipofungwa. Palikuwa na kitu ambacho kimewekwa dukani kwa mujibu wa Alfani. Licha ya kuwa siku ya wapenda nao, lakini haikuwa siku nzuri kwa meneja Luka Masunzu na swaiba wake Kazonda. Walitoka vichwa chini. Hii ni baada ya kupigwa mabao 2-1. Kazonda, meneja msaidizi wa timu ya kidato cha tatu, aligoma kupigwa picha ya ukumbusho, picha ambayo ilikuwa ikipigwa na mkuu wa shule kama sehemu ya kumbukumbu ya mashindano ya Interclass kwa msimu wa 2020. Baada ya kulazimishwa na wadau wengi wa soka, Kazonda alikubali japo kishingo upande, akapigwa picha ya kumbukumbu. Kwa upande wa Willy hakufurahia kabisa matokeo, alitamani mikwaju ya penati, kitu ambacho Amani alikipinga vikali akidai muda si rafiki. Kwa Mtesigwa na Kalisti, wao waliona yote sawa, bora liende. Heri alionekana kutofungamana na upande wowote. Wadau wa michezo, karibuni sana tusake vipaji pamoja. Huku ndiko vipaji vinakopikwa na vinakopatikana. Msiwasubiri waje kwenye academy, wafuateni shuleni wangali wadogo. Kama wasemavyo wahenga, samaki mkunje angali mbichi. Huku ndiko wanakopatikana wakina Mbwana Ali Samatta wa kesho katika soka. Hapa Mondo Sekondari pia ni kiwanda cha riadha. Karibuni wadau, mwekeze katika miundombinu mbalimbali ya michezo. Hapa mnaweza kuwatengeneza wanariadha wazuri kama Philbert Bai, Simbu, Gida Budai, Nyambui, Gidamis Shahanga na wengine wengi. Kesho bora hujengwa na leo bora. Uwekezeni kwa watoto wa Kitanzania wangali wadogo, wakuwe wakijua taifa linawategemea. Kwa kufanya hivyo mtafanikiwa. Nje na hapo, tegemeeni kifo cha mende. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao sasa kupitia namba 0759957947 ili uweze kupata fursa ya kuwekeza na kuwasaidia. Kwa hisani ya Mondo Sekondari waliofanikisha kuandaliwa kwa makala hii. Mimi naitwa Emmanuel Matias, mwandaaji na mtangazaji wa makala hii. Tukutane tena katika makala ijayo kunako majaliwa. Hii ni Abelvil TV. Happy Valentine na kwa heri kwa sasa.